A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa. Leo tutaangalia hadithi moja tu, na ni moja sio tatu, kulingana na hadithi yenyewe imekuwa ni ndefu, ni zaidi ya hadithi tatu, ni hadithi ndefu. Bado tupo katika mlango unaozungumzia masuala ya ndoa na taratibu zake. Hadithi ya leo ambayo inasimuliwa na Sahl bin Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala, Sa'd anasimulia tukio, anasema jaat imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamkuta Mtume amekaa na masahaba. Faqalat, yule mama akasema shida yake iliyomleta, ya Rasulallah, yule mama akasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, jitu ahabu laka nafsi, nimekuja kwa lengo najitoa zawadi mimi kwako. Katumia neno hili ndilo lilotumika katika Qur'an, Suratu Ahzab, wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabii in arada an-nabiyyu an yastankihaha an yastankihaha. Katika jumla ya wanawake ambao Mwenyezi Mungu kamhalalishia mtume kuwaoa, inna ahlalna laka, mwanzo aya imeanzia hivyo, tumekuhalalishia ewe mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaoa hawa, wakatajwa moja mbili tatu, wakatajwa. Mwisho au katikati ya aya akasema wa mra'atan mu'mina, pia tumekuhalalishia kumuoa mwanamke wa kiumini ambaye in wahabat nafsaha, akijitoa zawadi. Hiba ni zawadi. Zawadi unapompa mtu manake hakuna badili. Hapa mtume karuhusiwa kuoa bila ya mahari, mwanamke kajitoa mwenyewe zawadi kwa mtume. Aya imesema hivyo, na huyu mwanamke kaja kwa mtume akasema hivyo hivyo, jitu, nimekuja, ahabu laka nafsi, nimejitoa zawadi nafsi yangu, manake unioe bila ya mahari. Ndio maksudio yake. Aliposema hivyo, fanadhara ilaiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kusikia ujumbe huo kwamba nimekuja kujitoa zawadi, nitaka unioe lakini bila ya mahari, kwa sababu nimejitoa zawadi, mtume akamtazama yule mwanamke. Fasaada an-nadhara, akamtazama juu, wasawabahu, akamtazama juu mpaka chini, akamtazama vizuri. Amekuja sema nioe bila ya mahari, kunioa kwenyewe ni hiba, nimejitoa zawadi mimi. Mtume akamtazama, alafu akusema kitu. Thumma ta'ata ra'sahu, thumma ta'ata Rasulullahi ra'sahu, kisha mtume akashusha kichwa chake chini, akamtazama, akaendelea na alichokuwa nakifanya, kama alikuwa anaongea na masahaba. Riwaya zingine zinasema kwamba huyu mama alikariri mara tatu. Mtume anamwangalia, anaendelea, anamwangalia, anaendelea. Riwaya hii ya Sahl alisema mara moja, riwaya zingine zinaonyesha alisema mara tatu. Falamma ra'at almar'atu annahu lam yaqdi fiha shay'an, yule mwanamke alipoona kwamba mtume kama vile hana hitajio hilo, jalasat, akakaa. Faqama rajulun min ashabihi, mtu mmoja katika masahaba zake mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, in lam yakun laka biha haja, kama haumuhitaji. Wengine tunatafuta bahati kama hizo. Hajajibu kitu, mtume kanyamaza kimya. Yule sahaba akaona vipi, ndio akasimama akasema, mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kama huna haja naye, fazawijniha, niozeshe mimi. Qal, aliposema hivyo mtume akasema, fahal indaka min shay, una chochote cha kumpa mahari? Mazungumzo yamebadilika, eh? Ilikuwa ni hiba, lakini namuhusu mtume, na kwenye aya imesema hivyo, khalisatan lak, inakuhusu wewe tu.
Si waumini. Kuoa kwa zawadi bila kutoa mahari inamhusu Mtume peke yake. Watu wengine lazima utoe mahari hata kama ni kitu kidogo. Uchambuzi na tafsiri ya hadithi hii, maelezo yamekuwa marefu. Mtume sasa, hal indaka min shay, una chochote kile? Maana mahari ni lazima hata kama kitu kidogo. Unacho chochote kile? Sio bure kama mimi, ile kwa nusu mimi bure. Wewe sio bure. Una chochote umpe mahari nikuozeshe sasa hivi? Faqala la. Yule bwana asema mimi sina kitu. Wallahi, akaapa na kuapa. Ya Rasulullah, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, sina chochote ila namhitaji. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idhhab, huna chochote hapa, nenda nyumbani bwana, katafute tafute, kapekue pekue. Idhhab ila ahlika, nenda kwako. Fanzur hal tajidu shay'an, sio kwamba huna kitu hapa mfukoni, nyumbani najua unaweza kana ukawa na chochote, nenda nyumbani kaangalie, usiache bahati inapita tu hivi hivi. Fadhahaba, yule bwana akatoka. Thumma raja, akatoka na furaha kwamba huenda akapata chochote ili apate mke. Karudi ana huzuni, hajapata kitu. Thumma raja, kisha karudi. Faqala la wallah, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hata nyumbani kwenyewe hamna kitu. Ma wajadtu shay'an, sijapata kitu chochote kile. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema tena, huyu kitu ninachomwambia si akawa nafikiria kitu kikubwa. Akamwambia undhur walau khatiman min hadid, kaangalie hata pete ya chuma, sio ya dhahabu, ya dhahabu ina thamani kubwa, wala sio ya fedha, ya chuma, pete chuma tu limezungusha zungusha umevaa, halina thamani yoyote hata hilo. Maana nini? Anamfanyia wepesi, pamoja na kumfanyia wepesi, lakini mahali lazima, hata kitu kidogo. Fadhahaba, akaenda sasa, hata pete tu ya chuma akaenda. Thumma raja faqala la wallah, sijui alikuwa ni mtu wa daraja gani, ni sahaba huyo. Akasema hata hiyo pete ya chuma kwangu hamna, ya Rasulullah, wala khatiman min hadid, hata pete tu ya chuma hamna, dude dude tu nitatoa mahari hamna. Walakin hadha izari, kikoi changu kinichovaa msuli. Aliposema hivyo, qala Sahal, mpokezi wa hadithi, yale yanaendelea na yaangalia na yaona. Sahal sasa aliyopokea hadithi ndio akasema, ma lahu rida, hana kikoi kingine zaidi hicho alichovaa. Mimi namjua huyu, hicho kikoi chenyewe anakusudia hicho alichokivaa hicho ndio hicho hicho. Ma lahu rida falaha nisfuhu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana sasa nampa nusu yake. Ndio sema kama kikoi chenyewe ndio hicho kivaa kimoja, yeye bwana sasa nampa nusu yake, inakuwaje? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma tasnau bizarik, atafanyia nini hiyo nusu ya kikoi chako? In labistahu, ukivaa wewe chote, lam yakun alaiha minhu shay, hapati kitu. Wa in labisatuhu, ukimpa mke wako, lam yakun alaika minhu shay'un, hutuvaa kitu, utakuja kusali bila nguo. Kafikia hatua hiyo, manake hana kitu na mke anahitaji, anasamehewa mahari huyu? Swali liko hapo. Fajalasa ar-rasul, fajalasa ar-rajul, yule bwana akakaa, maki kaishiwa. Wa hatta idha tala majlisuhu, kakaa muda mrefu, yani hana namna. Qam, akasimama. Faraahu Rasulullah, mtume akamwona bwana kanyanyuka kama vile mtu aliyokata tamaa kabisa kwamba hiyo bahati ameikosa. Muwallian, kakuta jamaa amenyanyuka, huyo anaondoka zake. Fa amara bihi, mtume akasema muiteni huyo. Fadu'iya bihi, akaitwa yule bwana akaja kwa mtume pale. Falamma jaa, alipokuja kwa mtume, qala, mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, madha ma'aka min alquran, umehifadhi nini katika Quran? Madha ma'aka min alquran? Qala ma'i suratu kadha wa suratu kadha, akaanza kutaja, mimi nimehifadhi sura fulani sura fulani. Riwaya zingine zimebainisha kwamba alitaja surati Baqara na Al-Imran.
Adadaha, akataja idadi ya sura ambazo amezihifadhi. Nasema amezihifadhi kwa maelezo aliyotaja Mtume huko mbele. Faqala, Mtume akasema, taqra'uhunna an dhahri qalbik, umezihifadhi? Unaweza kuzisoma bila kuangalia? Qala na'am, akasema ndio. Hizi nilizokutajia hizi nazisoma. Na kipindi cha Mtume masahaba wengi Qur'an walikuwa wamehifadhi. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka, Qur'ani ilikuwa haijaandikwa katika kitabu kimoja. Zilikuwa ni baadhi tu za karatasi na zingine sehemu nyingine Qur'ani ilikuwa imeandikwa katika mifupa, na Mtume alichagua masahaba kadhaa walikuwa wakiandika wahi, wakiitwa kutabul wahi. Kwa hiyo wengi walikuwa wanahifadhi. Kwa hiyo sura alizozitaja maana yake anazo kichwani. Mtume akamwambia umezihifadhi? Yule bwana akasema naam. Qal, Mtume akasema idhhab, nenda bwana, kesi imekwisha. Faqad malaktukaha, nimekumilikisha huyu mwanamke, maana yake nimekuozesha. Bima maka min alquran, kwa Qur'ani uliokuwa nayo, maana yake mahari yako na huyu msomeshe Qur'ani. Hizo sura ulizozishika hizo ambazo zipo kichwani mfundishe, naye ndio mahari yako. Kesi imeisha. Kwa hiyo mahari yake huyu bwana ilikuwa ni Qur'an. Takuja maelezo. Hadithu ni muttafaq alayhi. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, riwaya hii imesema malaktukaha, nimekumilikisha, anakusudia nimekuozesha. Katika riwaya nyingine qala lahu intaliq, nenda, faqad zawwajtukaha, nimekuozesha. Riwaya moja imesema malaktuka, riwaya nyingine imesema zawwajtukaha, nimekuozesha. Wa fi riwayati al-Bukhari, riwaya Imam Bukhari, amlaknakaha, ni tumekumilikisha. Riwaya ya kwanza inasema malaktuka, mzungumzaji ni mmoja, ni yeye Mtume, lakini riwaya pia inasema tumekumilikisha, riwaya ya tatu. Kwa hiyo ni maneno matatu tofauti. Sasa katika somo la mustalahul hadithi wanazungumzia swala moja, hal tasihu riwaya bil maana? Je, hadithi kupokewa kwa maana inajuzu, ni sahihi? Hapa haina maana kwamba Mtume alisema maneno matatu. Riwaya zimekuja tofauti, maana hizi riwaya za wapokezi, mpokezi fulani, mpokezi fulani. Neno ni lile, maana ni ile ile moja, maneno matatu tofauti. Hivi Mtume alisema maneno matatu au alisema neno moja? Isipokuwa wale wasimulizi wamebadilisha maneno, lakini maana ikabaki ni ile. Sio imeeleweka? Hal tasihu riwaya bil maana? Je, riwaya kwa maana inasihi? Maneno yote matatu maana ni ile ile moja. Wali Abi Daud an Abi Huraira qala ma tahfadh, Mtume alimuuliza umehifadhi nini? Qala suratu Baqara, nimehifadhi suratu Baqara wallati taliha, na sura inayofuatia ambayo ni suratu Al-Imran. Qal qum, simama, fa'allimha 20 aya, mfundisha aya 20. Na haikuwa sura zote mbili, Baqara yote inaweza kuwa ni mahali ngumu kuliko mahali zingine zote. Huyo mke wako mahari yake umfundishe hiyo surati Baqara ikae kichwani kama ilivyokaa kwako. Hawa watu wa sasa hivi mpaka surati Baqara ikae kichwani, hiyo ndio mahali ngumu kuliko zote, aina ya watu. Lakini Mtume kamfanyia takhfifu 20 aya, aya 20 tu. Maana alisema surati Baqara wallati taliha, na sura inayofuatia surati Al-Imran juzu 4. Juzu 4 na zaidi. Mahari ngumu, lakini akwambia 20 aya. Mahari yako bwana, mfundishe huyu bibie Qur'ani aya 20. Sasa maelezo yamekuwa ni marefu. Hadithi ina vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo vinapatikana katika hadithi hii kwamba mahari ni lazima. Aliyeruhusiwa kuoa bila mahari ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Na hapa tunapata majibu ya wale ambao wanauchafua na kupaka matope Uislamu kwamba Mtume alikuwa anapenda sana kuoa wake 12. Wakati anafariki ameacha wake 9, lakini wanawake wote walioa wanafika 12. Wako watu wanasema hivyo, anapenda sana wanawake. Sasa tokea imeshuka aya hii kwamba mwanamke yeyote akijitoa zawadi kwa Mtume, Mtume anaruhusiwa kumuoa bila ya mahari. Mwenye tabia ya kupenda wanawake, maana hapa ilikuwa ni fursa, angeoa wangapi? Kapewa ruhusa. Mwanamke mwenyewe akija akisema kwamba nioe, alafu daraja yeye anaolewa na Mtume, kisi kila mmoja anaipenda nafasi hiyo, angeoa wengi. Lakini toka imeshuka aya hiyo ndo hajaoa tena.
Hajaoa tena Mtume toka imeshuka aya hiyo ya kumpa ruhusa kuoa mwanamke bila mahari, hajaoa tena. Na wengi alikuwa anawaoa, alikuwa anaoa kwa stiri. Wengine walikuwa ni watu wazima, anakuambia bwana, mimi nitakusumbua, mimi nina wivu. Umu Salama anamwambia mimi nina wivu sana, nitawasumbua wake zako wengine. Anasema hivyo hivyo. Mtu mzima zaidi ya miaka 50. Katika wake za Mtume aliyomuoa akiwa binti mwali ni mmoja tu, Bi Aisha, lakini wote ameoa watu wazima, wamefiwa na ume zao. Ndio Mtume anaoa, lengo ni kuwastiri. Kawa mwanamke mmoja kutoka katika kabila moja Bani Mustaliq, ikawa ndio sababu ya kabila zima kuingia katika Uislamu. Kwa unaona kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo makusudi. Akaona Mtume amekuwa shemeji yetu, Mtume amekuwa mkwe wetu, wote wakasilimu. Kwa hiyo tunapata katika hadithi hii pia majibu ya wale ambao wanaupaka matope Uislamu kwamba Mtume alikuwa akipenda wanawake, lakini wanawake wenyewe wote nao watu wazima, aliyomuoa mwali katika hao 12 mmoja tu. Mwenye tabia hiyo ya kupenda sana wanawake, jamani, anaoa watu wazima au mabinti? Hata wao wadogo mabinti, lakini yeye kawa watu wazima. Aliyomuoa akiwa binti mwali ni mmoja tu. Kwa hiyo sifa hiyo hana. Ndoa zake zilikuwa za malengo maalum. Mwingine kamuoa akasema mimi wala sikuhitaji, sina shida ya kuwa na mume. Zamu yangu mimi naitoa zawadi kwa Bi Aisha, yule bado binti mdogo anakuhitajia sana. Siku ambayo ilikuwa uje kwangu mimi naitoa zawadi kwa Bi Aisha. Basi tu. Ameridhika yeye kuwa ni mke wa Mtume, lakini ni mtu mzima. Hitajio lake la kwamba anahitaji kuwa karibu na mume wake sio sawa na yule binti ambaye ana miaka 12, 13, 15. Yule anahitaji kuwa na mume wake kila wakati. Kwa hiyo mmoja kati ya wake zake katoa zawadi siku zake kampa Bi Aisha. Anasema zamu ya kuja kwangu nenda kwa Bi Aisha, yule binti mdogo. Kwa hiyo si kwamba ni kweli kwamba alikuwa anapenda sana kuoa, si kweli. Haya, kingine ninachokipata hapa kwamba mahari ni lazima kwa namna yoyote, hata kama ingekuwa kitu ni kitu kidogo. Mahari ni lazima. Katika sherehe pia vile vile maelezo yamekuja kwamba Ummu Salama wakati anataka kuolewa na Abu Salama alimkatalia na akamwambia, mfano wako si mtu wa kukataliwa, lakini kwa sababu wewe sio Muislamu huwezi kunioa. Ukitaka kunioa silimu, na ndio itakuwa mahari yako. Abu Salama akasilimu akaoa. Kwa hiyo Uislamu wake ndio ikawa mahari. Abu Salama wakati anamuoa Umu Salama, mahari yake ilikuwa ni yeye kusilimu tu, aliwekewa sharti na Abu Salama. Alimwambia kabisa, kwa nafasi yako ya kijamii wewe sio wa kukataliwa, lakini tu dini tofauti, wewe sio Muislamu, nitaolewaje na mtu ambaye sio Muislamu? Wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu. Aisha sema hivyo, msiwaozeshe sio kwa Waislamu mpaka waamini, mpaka wasilimu. Kwa hiyo alimwekea sharti la kusilimu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tumevipata katika hadithi hii nimetaja baadhi, lakini pia vile vile sheria inaruhusu kupitia hadithi hii mwanamke kwenda kwa mtu ambaye anaona huyu dini yake nzuri, msimamo wake mzuri, tabia yake nzuri, akamwambia niowe, kama alivyofanya huyu mama. Sheria inaruhusu. Anaweza kusema hivyo mwenyewe au akatuma mtu au mtu kumtafutia binti yake, mtu ambaye ni mwema na yuko vizuri, kama alivyofanya Umar. Umar binti yake Hafsa alipofiwa na mumewe katika vita, akafikiria sasa itakuwaje binti yangu anaishi bila ya mume Hafsa. Fikra za haraka haraka, akaenda kwa Uthman bin Affan. Kipindi hicho Uthman kafiwa na mkewe ambaye alikuwa ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, naomba mstiri binti yangu, unamfahamu vizuri Hafsa, amehifadhi Qur'ani, lakini kafiwa na mumewe, naomba mstiri. Uthman akasema, bwana, nimeshughulishwa sana na kufiwa na mke wangu ambaye alikuwa ni binti ya Mtume, naona kama vile mahusiano yangu mimi na Mtume yamekatika. Kwa hiyo sasa hivi naomba niache kwanza. Ndio jibu alilopata hilo. Akaenda kwa Abu Bakr akamwambia vile vile, unamfahamu vizuri binti yangu Hafsa, amehifadhi Qur'ani na hivi karibuni kafiwa na mumewe katika vita, naomba umstiri. Abu Bakr akanyamaza kimya, wala hakusema chochote.
Yule katoa majibu, anasema naomba niache kwanza. Abubakar hajatoa majibu yoyote. Tazama watu walioendea Uthman bin Affan, Abubakar Siddiq anachagua wale watu wa maana. Kwa majibu aliyoyapata, na huyu mwingine kamnyamazia kimya, akaona sasa ndio Uislamu gani huu? Tunashindwa kustiriana wenyewe kwa wenyewe. Anakwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyapata kutoka kwa masahaba zake. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unafahamu Hafsa binti yangu amehifadhi Qur'an na mumewe amefariki katika vita, namtafutia stara, nimeenda kwa Uthmani kanijibu alivyonijibu, naenda kwa Abubakar kanyamaza kimya. Inakuwaje? Sio kumtangazia Mtume amuoe, kaenda kupeleka malalamiko, mbona wenyewe kwa wenyewe tunafanyiana hivi? Jibu alilopata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amma Uthman, Uthman atamuoa aliyokuwa bora kuliko hata binti yako. Maana Mtume anampa binti mwingine. Ama binti yako ataolewa na aliyekuwa bora kuliko Uthman na kuliko Abubakar. Nani huyo anawazidi hao? Maana ni yeye mwenyewe. Yule bwana hakutarajia. Umar hakutarajia atapata majibu kama haya. Katoka pale furaha aliyokuwa nayo haielezeki. Akaamua awapitie wale ambao wengine hawakumjibu kabisa. Akamwambia mnanyamaza kimya tu, sasa kaolewa na Mtume. Wanakuambia ndugu yangu umenyamazia kimya, sasa anaolewa na Mtume. Abubakar anamwambia nilikuwa najua sababu ya kunyamaza kimya, nilikuwa nalijua hilo. Nilimsikia Mtume akimtaja binti yako Hafsa. Ningesema kukwambia wewe ningekuwa nimetoa siri ya Mtume. Ndio maana nikanyamaza kimya. Watu wenye hikma. Ndio binti wa Umar Hafsa akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa katika tukio hili tunaona baba anamtafutia binti yake mtu wa maana, mtu mwenye dini, mtu mwenye msimamo. Na binti mwenyewe kwa hadithi hii anaruhusiwa kufanya hivyo, akimwona kwamba huyu ana maadili, huyu ana dini, huyu ni mtu wa maana, akamwambia naomba nioe, inaruhusiwa. Sasa haya ni baadhi tu katika yale ambayo yanapatikana katika hadithi hii, lakini yapo mengi. Tumeona kwamba mahari ni lazima vyovyote vile itakavyokuwa, hata kama ni kitu kidogo. Wamejaribu kuzungumzia wanazuoni uchache wa mahari sifikie kitu fulani, lakini yote haya hayana ushahidi, hayana hadithi, hayana aya wala hadithi kwamba mahari isipungue kiasi fulani. Mahari haina ukomo wa juu kabisa wala chini, na hili linatofautiana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine moja, lakini daraja pia za wanawake zinafanya mahari inakuwa tofauti. Ukioa mjini mahari yake tofauti na ukioa kijijini. Ukioa binti wa mkulima tofauti na ukioa binti wa mfugaji. Wafugaji wanajuana wenyewe mahari zao. Ukiambiwa ng'ombe 50 wao ni kawaida. Ng'ombe sasa hivi milioni 1, maana yake ni milioni 50 hizo. Kwa wafugaji kitu cha kawaida tu. Inategemeana tu. Jamaa yangu Shabani, unataka kuoa wapi? Mke wa pili unaongeza wapi? Ukienda kwa wafugaji jiandae ng'ombe 50. Leo tutaishia hapo. Hadithi imekuwa ni ndefu, na kama kawaida kuna sehemu inahitaji ufafanuzi, kuna mtu anataka kufafanuliwa, falyatafadhal mashkura.